Abdulkarimu, tuanze kuangazia, tunafahamu kipenga kimepulizwa hii leo na tumeona baadhi ya wagombea kwenda kuchukua fomu. Umekuwa ukifuatilia sana siasa za Zanzibar, pengine tutarajie uchaguzi wa namna gani?
Kwa kawaida mara nyingi Zanzibar uchaguzi unakuwa moto moto, haui uchaguzi kidogo wa kawaida kidogo, unakuwa na shamra shamra zake, na tunatarajia tu kwamba wapinzani, manake mpinzani mkuu ni ambaye anapambana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi ni sasa hivi ni ACT, ambacho mgombea wake mpaka sasa hivi hajaenda kuchukua, lakini bado muda, bila shaka atakwenda kuchukua. Utaona kwamba wote ukiwasikiliza kwa makini, wote wanahubiri kwamba wanataka amani, wanataka umoja, wanataka watu wasifanye uchaguzi kama vile ilivyokuwa siku za nyuma. Watu watawasalamu aleikum, mtu haitikii. Kwa hiyo na Zanzibar sasa imepiga hatua kubwa katika kutoka, ukifikiria chaguzi zilizopita, sasa hivi unaona kabisa shamra shamra na watu tena wanafanya ni utani tu kwamba huyu yuko huku yuko huku, hakuna ile, japokuwa bado inatakiwa jitihada zaidi kuondosha hayo matabaka, kwa sababu zile chembe chembe bado zipo, na hayo matabaka sio kitu ambacho kilikuwa kimerithiwa, ni vitu ambavyo vilikuwa vimetengenezwa na wakoloni katika falsafa yao ya uwagawe uwatawale. Lakini sasa wenyewe Wazanzibari wameshashtukia hilo jambo na wanahimiza katika umoja, wanahimiza katika mashirikiano, na hasa kwa wale wengine ambao ukiona wale wanaopinga zaidi mambo ya upinzani, tusema kwenye chama cha upinzani sio chama tawala, wanaona kama vile wanazungumza kero za muungano. Kwa hiyo naamini kabisa mgombea wa sasa hivi wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, kwa maana yeye pia alishawahi kuwa katika wakati ule nadhani Arcado Ntagazwa ndio alikuwa waziri na katika ofisi ya makamu wa rais kuhusu mambo ya muungano, na baadaye akaja Dr. Hussein Mwinyi ndio akawa wa pili tena. Yeye Dr. Hussein Mwinyi alikuwa sio mazingira na muungano, alikuwa muungano peke yake. Kwa hiyo ana elimu tosha, maarifa yake yameenda kina kuhusu muungano na kero zake.
Kuhusu muungano.
Na kwa vile ameshafanya kazi huku bara na ni serikali hizi ni serikali ni Jamhuri ya Muungano, kwa hiyo bila shaka sasa atayafanyia kazi yale zinazoitwa kero za muungano. Bila shaka yeye atakuwa ni mtu ambaye ni kiungo madhubuti, ni midfielder mzuri wa kuweza kutoa mipira huku kwa upande wa Zanzibar kuyaleta huku kwenye Jamhuri ya Muungano, ili sasa zile kero zitoke. Japokuwa hajazitaja, lakini nadhani huko mbele atazitaja kwa kuwa anazifahamu, na bila shaka atawahakikishia wapiga kura wa Zanzibar kwamba hizo kero atazifanyia kazi na wenzake wa muungano, na hakuna tatizo la kuelewana, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemlea vizuri, amempa wizara madhubuti kabisa ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa.
Ndio.
Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba mtu kapewa mabomu na akayadhibiti, sasa itakuwa tena mambo.
Ndio.
Kwa hiyo yale majukumu aliyokuwa nayo huko nyuma ni makubwa kiasi ya kwamba hata ile kazi ya urais haitokuwa ngumu sana kwake.
Abdulkarim, umetueleza kwamba hapo awali uchaguzi ulikuwa shamra shamra, pengine katika wakati huu Wazanzibari watazame kipi ili wafanye maamuzi sahihi?
Wazanzibari watizame kwanza kwamba ni Zanzibar pamoja na kwamba ina mamlaka yake ya ndani na inafanya shughuli zake za mbalimbali kama mawizara hayo na mawaziri na kadhalika, lakini wafahamu kwamba katika kitu ambacho kinaipa nguvu Zanzibar na pia kuipa nguvu eneo la huku, eneo hili la bahari ya Afrika Mashariki, ambao Tanzania ina sehemu kubwa ya eneo la bahari, na kama mnavyofahamu mambo ya ulinzi kumekuwa na changamoto sana, mambo ya Al-Qaeda, mambo ya nini. Kwa hiyo lazima kunatakiwa ulinzi madhubuti ili kuweza kupata amani, na usione visiwa kama vile Komoro huko unasikia mara wamefanywa hivyo mara wamefanywa hivyo, kwa sababu wamekosa yale mambo ya mashirikiano na umoja.
Kwa hiyo kuhusu umoja wa Zanzibar, kuhusu amani ya Zanzibar na kuhusu utulivu wa Zanzibar, bara ni partner muhimu sana, na anatakiwa awepo mtu ambaye ataweza kukaa na wenzake katika serikali ya Jamhuri ya Muungano ili sasa kuweza kutatua zile changamoto mbalimbali zinazoikabili Zanzibar, ambazo kuna baadhi zimekuwa zikilalamikiwa, na bahati nzuri serikali inazifahamu na zimeorodheshwa zile kero. Kwa hiyo tayari kero zipo na zimeorodheshwa na zimekuwa hazijafanyiwa kazi katika hali ya watu kuwapa furaha. Basi bila shaka yoyote tunatarajia kwamba Dr. Hussein Mwinyi ataweza kuzifanyia kazi na Wazanzibar watapata maendeleo zaidi, kwa sababu Wazanzibar bila ya bara haiwezekani. Kwa sababu wewe unaweza ukaona kule Pemba mfano, mimi nishafika kule Pemba na wenyeji kidogo, na wafahamu baadhi ya wafanyabiashara hapa wana magorofa wengine 20, 10, 15 Kariakoo, lakini Pemba hata kibanda hana.
Kabisa.
Ina maana chaka lake la kutafuta maslahi yake ya maisha liko huku. Liko huku, wenyewe wanaita mlima. Kwa hiyo kinachopatikana huku ndio kinapelekwa kule. Sasa ni wajibu pia na wafanyabiashara ambao hawakuwa wamewekeza kule Pemba wasifanye Pemba ionekane kijiji, wajenge pia kule, na fursa bado zipo.
Ndio.
Kama kweli wanafanya biashara huku na wanapata faida, wanaweza pia na kule wakapeleka ile faida kutoka, kama vile wanavyosema kwamba faida zingine za muungano labda Zanzibar inapunjwa na wao
Ndio. Lakini si tunategemeana katika mambo mengi tu.
na sio hivyo tu, hata watu wameoana. Maanake sasa udugu huu unauvunja vipi? Tangu zamani hata wakati Zanzibar hatujakuwa na jamhuri hii ya muungano, kulikuwa na vitu wanaita sports. Kila mwaka wanatoka huku, tena wakati wa ukoloni. Kwa hiyo walikuwa wanatoka watu huku, timu za mpira hizi unavyoona Kikwajuni, ilikuwa rafiki yake Sunderland, sijui nani hii hizo Ujamaa rafiki yake Yanga. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka na makundi ya taarabu, kama hapa kulikuwa na Egyptian au kuna makundi fulani fulani ya taarabu yanakwenda kule kila mwaka wakati wa Easter, inaitwa wakati wa Pasaka ule.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine mwaka huu kama wanatoka wa huku kwenda kule, na mwaka mwingine wanatoka wa kule wanakuja huku.
Wanaenda huku.
Kwa hiyo watu hapo wanahusiana katika ndoa, wanazaana, kwa hiyo huu umoja na udugu si kama Mzee Nyerere na Mzee Karume walifanya kama kukamilisha tu, lakini tangu zamani upo, na Wazanzibari wajue kabisa kwamba lazima jambo hili wasilifikirie wala wasifikirie, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaota ndoto mchana kwamba kuna siku muungano huu unaweza ukavunjika.
Ndio.
Muungano huu hautoweza kuvunjika. Ni namna pekee ni kuimarisha ili sasa kuwe na ile wanasema Rais Magufuli anasema win-win situation. Kila sehemu wapate, kusiwe na kuna kwamba muungano huu inapunjwa basi.
Lakini Abdulkarim, tunashuhudia Dr. Hussein amefanya siasa za maendeleo zilizoibadili Zanzibar. Pengine unafikiria anayepata ridhaa, atakayepata ridhaa, anapaswa kulitazama hili kwa namna gani?
Kwa mfumo wa tuseme, naweza kusema wa chama, ile mekanizmu ya chama ya Chama cha Mapinduzi, yani ni dhahiri kabisa Dr. Hussein Mwinyi atashinda. Kwa sababu si yeye mwenyewe binafsi, lakini yule tembo alombeba. Manake CCM ni kama tembo mkubwa. Kwa hiyo yeye kambeba ndio yuko juu. Kwa hiyo kama kuna bwawa, kama kuna vichaka, kama kuna mito atavuka naye. Kwa hiyo obviously rais na mgombea wa Chama cha Mapinduzi atashinda. Lakini kwa katiba ya Zanzibar ilivyo, kuna hii mambo ya wanasema serikali ya umoja wa kitaifa.
Ndio.
Na hili ni jambo muhimu sana kwa Wazanzibari kulifahamu na kushiriki katika hiyo serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu ndio itaweza kuwaunganisha Wazanzibari na kuweza kuwa pamoja katika kutetea kumpa rais atakayechaguliwa ambaye bila shaka yote atakuwa Dr. Hussein Mwinyi, kumpa nguvu sasa wanapofika katika meza ya muungano, basi zile kero ambazo zimeshatambuliwa na kuna kamati maalum, na bahati nzuri ile kamati mwenyekiti wake ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, waweze kuyatatua, kwa sababu kero kubwa zinazolalamikiwa Maanake kazi inafanyika Zanzibar, ukienda maendeleo utayaona, unaona sekta binafsi imeshamiri, mameli yanakwenda sasa hivi.
Ndio.
Ukitaka kwenda, mimi jana nilikuwa tumepata msiba, lakini kuna watu wametoka Zanzibar, ndugu zetu wamewahi kuzika, kwa sababu zamani ilikuwa vitu kama hivyo haviwezekani. Sasa hivi wana meli yao ya mafuta kuondosha hii kero ya mafuta. Wakati mwingine Zanzibar kuna kuwa na upungufu wa mafuta, magari yamekuwa mengi, maendeleo na mabarabara yamejengwa. Kwa hiyo maendeleo nayo pia yapo, lakini pia nayo yanaleta sasa magari yamekuwa mengi, vituo vya mafuta ikiwa hamna mafuta watu watalalamika.
Yapo. Sasa Abdulkarimu, pengine tukamilishe maongezi yetu. Tunafahamu kipenga kimeshapulizwa, watu wameshaanza kuchukua fomu. Tunatarajia kuanza kwa kampeni pengine huenda mwezi unaofuata. Tutarajie kampeni za namna gani katika kumalizia kwa ufupi tu?
Siasa ni fitna, na mataifa mengi tumeona yamepata balaa na fadhaa kwa sababu ya kugombana katika siasa. Ukiangalia Afrika ya Kati ni nchi ambayo tajiri na maalmasi mengi, lakini kuna Seleka na kuna Antibalaka. Wale wengine wana mkono wa Kiislamu, wale wengine wana mkono wa Kikristo, wanauana. Lakini wazungu wanachukua almasi, rasilimali zinaondoka. Kwa hiyo hakuna kitu kama kwanza kuweka umoja na kudumisha amani ili maendeleo ya nchi kama ya Zanzibar ni inajulikana beautiful island katika dunia. Sasa beautiful island kama haitakuwa na amani, hakuna mtu atakuja kuenda kuangalia kimapunju kule Jozani.
Sawa sawa. Abdulkarim Atiki, nikushukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi, mchambuzi wa masuala ya siasa na za kimataifa.